Kaka kwema?
Kwema kaka.
Habari yako?
Salama kabisa.
Unaitwa nani kwa majina yako?
Naitwa Rajab Matias Chaduo.
Kwema?
Kwema kabisa.
Shabiki wa timu gani?
Young Da Africans. Young Da Africans.
Tumetoka kusikia mengi kutoka kwa mtani wako Simba akisema kwamba timu yake sasa, nyinyi Yanga inabidi mjifunze kutoka kwa Simba.
Wao wamepangisha pale kuanzia gofa la kwanza mpaka la mwisho. Wauni hawa.
Sasa anasema hivi kwamba nyinyi Yanga mliwapiga mashabiki wa Simba na wao wakang'oa viti. Sasa hizi scenario mbili wewe unazizungumziaje ukiwa kama mashabiki wa Yanga?
Kati ya Simba na Yanga nani wa kwanza kumpiga mwenzie?
Anasema kwamba nyinyi Yanga mlimpiga shabiki wa Simba kwa sababu walikuwa wanaongea maneno ambayo kidogo nyinyi hamkupendezwa nayo.
Kwa nini mimi nataka nikuulize wewe, mtoto wako akikosea umpigi?
Sasa ushabiki tofauti na familia.
Mimi wewe nilimpiga kama mtoto.
Kwa nini sasa?
Hana adabu. Mtoto wako akikukosea wewe mkanye hapo hapo, mtie makofi. Kesho arudi tena atakuwa na adabu. Kwa hiyo sisi wewe tulimpiga ili kesho yake awe na adabu.
Kabisa. Sasa tukirudi katika msimamo wa hatua ya robo finali ambayo nyinyi mlishindwa kufuzu, mnafikiri nini ambacho kilikuwa sababu ya nyinyi kushindwa kufuzu ile hatua ya robo finali baada ya kutoka sare ambayo kwenu nyinyi mlibidi mshinde na dhidi ya Yanga na MC Alger kama sijakosea?
Hayo ni matokeo ya mpira. Unajua mpira una matokeo ambayo wewe hujayatarajia. Kwa hiyo yale ndio matokeo yake.
Sawa sawa.
Sawa, wewe unataka hivi na mpira unataka hivi.
Unataka hivi.
Kwa hiyo hivyo vyote vipo kwenye mpira.
Lakini sasa wanasema Yanga alikuwa tayari na matokeo. Yaani kilichomsababishia Yanga kukosa matokeo kwenye ile mechi, tayari alikuwa ashapiga mahesabu kwamba hapa nikishinda hata goli moja tayari nimetoboa. Lakini kilichotokea
Kwani mimi nataka nikuulize swali. Simba sikosei, yani sijui mwaka gani, ila hii miaka karibuni alicheza na timu wale jamaa makilikili, sijui timu gani, nimeisahau kidogo. Walishinda ugenini 2-2. Nyumbani hapa off time wakaongoza goli moja, afu akaja wakakandwa goli 3. Ni nini? Si ndio mpira? Mpira ndio ulivyo blaza. Yani wewe unataka hivi afu matokeo yanakuja hivi. Ndio mpira huo. Usiseme eti oh Yanga labda alipendezewa matokeo yawe vile, hamna, mpira ndio umetaka.
Sawa sawa. Na ni nini inabidi kiboreshwe katika kikosi ambacho unakiona kocha Sead Ramovic inabidi akiongeze ili sasa mzidi kuwa bora zaidi ya mlivyokuwa sasa hivi? Yaani kwamba azidi nini inabidi kocha aboreshe timu yenu izidi kuwa imara zaidi ilivyokuwa leo?
Mimi nao, yani mimi kwa ushauri wangu mimi kumpa kocha pale, labda aongeze, awaambie wachezaji wawe waongeze juhudi sana sana pale mbele. Striker. Waongeze juhudi.
Unamzungumzia Pacome, Chama, Aziz Ki,
Pacome, Dube, wote hao nawazungumzia. Yaani waongeze juhudi.
Na wanasema shida inakuja kwamba wachezaji wanakuwa hawana fitness kwa sababu wanakutana na wachezaji ambao wanashiriki ligi kubwa sana. Sasa katika hatua ya makundi ambao mmekutana nao watu kama kina MC Alger, AS Constantine, timu kubwa kubwa yani zinashiriki mashindano makubwa Afrika. Kwa hiyo wanasema kwamba shida ipo kwenye fitness. Wewe unazungumziaje?
Mimi nachoona mimi hamna kitu kama hiko. Ila yale ni matokeo tu ya mpira. Mpira ndio unahitaji vile. Yaani matokeo ya mpira blaza, wewe unaweza ukaamka kwako huko ukasema leo bwana, leo ile timu naenda kuipiga labda goli 3 goli 4, lakini ukapata matokeo tofauti.
Mwezi wa tatu unakutana na Simba. Ni nini utabiri wako juu ya hiyo mechi?
Ule mimi ni mwembe wangu wa uani. Yaani muda wote nautingisha.
Kabisa.
Nikifungwa ni matokeo, lakini asilimia 90 mimi nashinda.
Kabisa?
Kabisa.
Goli ngapi?
Kuanzia 3 kuendelea. Yule mimi si wangu.
Mai wako au sio?
Hivyo wewe, nataka nikuulize wewe umeoa mke, wajibu wake ni nini?
Hilo kwangu swali gumu, naomba unisaidie kujibu.
Yule mimi ni wajibu wangu, lazima nimshughulikie tu.
Kabisa.
Na wenyewe wanajua huyu bwana tukikutana naye sio mtu mzuri. Lazima nimpe yani kichokuwa chake lazima nimpe. Haki yake, Usimnyime.
Usimnyime haki yake. Alije apewe.
Ukioa umeoa wako.
Neno lako la mwisho tulikuwa tunamalizia.
Neno langu la mwisho mimi, sisi wana Yanga tuwe na ushikamano, timu yetu ipo vizuri.
Neno la mwisho pia kwa watani zako wakiwa katika hatua yao ya kuelekea kufuzu nusu finali.
Watani zangu, Mimi najua mwisho wao umeshafika, kwa hiyo wajipange.
Kabisa.
Watarudi ligi kuu.
Ukikutana nao ligi kuu nini kitatokea?
Kama kawaida baba.
3.
Yule Aziz Ki mwaka huu anapiga goli 2.
Kabisa.
Aziz Ki peke yake.
Kabisa.
Dube ana 1. Mimi nakwambia. Yaani wale wasipoangalia wana 7 mwaka huu. Kwa timu ile. Wale tia unga unga mwana wale, yaani Simba kwa Kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 15, ukitoka hapo moto umekata. Hamna shughuli pale.
Kabisa.
Hawa nani tu nani vumbi vumbi tu wanamwaga mwaga, ni wale unaona timu ya maana vumbi, hawana shughuli hawa.
Nikushukuru sana.
Asante sana.